Mimi binafsi kwanza nimwombe msamaha Aziz Stefano kwa kumpigia magoti.
Unapiga magoti Kawila.
Kabisa kabisa. Yaani moja kati ya wachezaji ambao nilikuwa nimewacha kuwakosea kwenye mazungumzo yangu ni Ki Aziz Stefani. Nilijisahau kwamba class is permanent. Fomu ndio inaweza kaja muda mmoja. Kwa hiyo Ki Aziz Stefani anachokifanya huwezi kusema kama anafanya kitu bora, isipokuwa tunasema anafanya kile kitu ambacho tumezoea kuwa huwa anakifanya. Haya ndio maisha ya Stephane Aziz Ki. Toka kwa ASEC Mimosas. Ni mchezaji wa moment kubwa, ni mchezaji wa kuleta matokeo kwenye sehemu ambazo watu wanakaribia kukata tamaa. Kwa hiyo mimi binafsi kwanza nimuombe radhi Ki Aziz Stefani. Na nasema hivi, Aziz Stefan Ki tunasema kama dini la mruhusu baada ya Mobeto kama maneno yanavyozungumzwa, anaweza akaongeza mwingine, basi sisi wana Yanga tuko tayari kumchangia mahari kama atakuwa mzigo upo.
Kaka mmerudi tena huko, mashabiki hamna jema nyinyi.
Bila shaka yote. Nasema hivi, sisi mashabiki ujue mara nyingi ukitaka kututeka ni kufurahisha tu uwanjani. Maisha nje ya uwanja sisi hatuwafikiri sana kama uwanjani tunafanya kitu kizuri. Ukizungumza best player in the world Cristiano Ronaldo, maisha yake nje ya uwanja.